Naitwa Yohana Chacha Nyamhanga, ni kiongozi wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, SHIUMA. Kiposition ni mweka hazina. Lakini nataka nizungumze swala moja tu kwa siku ya leo, na hii ni baada ya kuona taarifa ambayo ilitokea tarehe 24, tarehe 24 mwezi huu wa 8 2024. Mimi nimehudhuria kikao Dodoma kwa wito wa katibu mkuu. Kikao hicho kilikuwa na barua inayolalamika na kutishia kujiondoa kwa baadhi ya vikundi vilivyounda Shirikisho la Umoja wa Machinga, na vikundi hivi vilikuwa ni Gawaso, Kawaso na Kibini. Kwa hiyo kulikuwa na sababu ya kwenda kuangalia zile lawama zilizolalamikiwa pale. Taarifa iliyotoka sio maamuzi ya kikao kile ambacho tumekaa tarehe 20, 21, 22. Mpaka hatua ya mwisho hakuna mahala popote tulipozungumza kwamba baada ya vikao hivi watu wataenda kwenye media na kutangaza kwamba mwenyekiti Ernest Matondo Masanja sio mwenyekiti tena. Hakuna mahala ambapo alizungumzwa kwenye kile kikao, nikiwa kama mwenyekiti wa kile kikao. Ili mradi tu tulizungumza malalamiko yaliyolalamikiwa na wajumbe wote, na kwa sehemu kubwa yakaonekana yako sawa, kwa sehemu ndogo, na si kweli kwamba wajumbe wote waliohudhuria kikao wote walikubaliana hayo maamuzi ambayo yametoka, pamoja na kwamba yalizungumzwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kukanusha kwamba ile taarifa iliyotoka kwamba sasa Ernest Matondo Masanja sio mwenyekiti tena si ya kweli, na hakuna mahala ambapo tulikaa tukajadili hayo. Tulizungumza na tukafikia mwisho, na mimi kama mwenyekiti wa kikao kile, hatua ya mwisho kabisa. Sasa nashangaa kikao kimeisha vizuri, tumegeuka tumerudi zetu, wengine mikoani kama mimi Mwanza. Nafika Mwanza asubuhi naamka naiona taarifa inayoeleza kwamba mwenyekiti kaondolewa na sio mwenyekiti tena. Kwa hiyo nikaona nitumie nafasi hii kuja kuwaelezea wamachinga wote nchi nzima, mtu tunayemtambua mpaka sasa kama mwenyekiti wetu wa taifa ni Ernest Matondo Masanja, na napata uhakika wa kuzungumza haya kwa sababu nimehudhuria kile kikao. Uchaguzi kwa mujibu wa katiba ni 2027 ndio uchaguzi wa viongozi wote utafanyika, na utaratibu ni kwamba uchaguzi unaanzia ngazi ya masoko, wilaya, mkoa mpaka taifa. Na sasa hii issue ya kutengeneza hapa kwamba maadam tutengeneza hapa propaganda tuweze kumuondoa mwenyekiti, hili ni swala ambalo ni la kulaani kabisa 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 kabisa. Hayo mawazo sio ya wamachinga, na utaratibu wa katiba yetu unaelekeza kabisa kwamba kuna wanachama wa shirikisho wapo wa kujiunga kwenye vikundi kama hao akina Kawaso, lakini kuna mwanachama mmoja mmoja ambaye na yeye ana haki zake za kimsingi za kumchagua mwenyekiti. Na hata ukizingatia hivyo vikundi havikumchagua mwenyekiti, mwenyekiti kachaguliwa kwenye mkutano mkuu wa taifa pale Dodoma. Na sasa leo vikundi hivi kuja kusema kwamba sisi tunamuondoa huyu bado ni kinyume na utaratibu. Hata ile haki ya mwanachama mmoja mmoja na hata haki ya mwenyekiti kusikilizwa bado haijatendeka. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwa taarifa machinga wote nchi nzima kwamba bado tuna imani na mwenyekiti wetu Ernest Matondo Masanja, na mpaka sasa yuko kwenye majukumu yake ya kila siku.
Lakini huwa tuna utaratibu wetu tunaoutumia kama katiba zinavyotuongoza. Kwa hiyo mimi niseme kitu kilichotokea katika nchi hii, mwenyekiti wa umoja wa shirikisho umoja wa machinga Ernest Masanja Matondo semekana kuwa ameondolewa, mimi nasema kimeumiza machinga wengi na kimeleta taharuki, na tunashukuru sana mwenyekiti mwenyewe amekuwa akiongea na hata wanachama mmoja mmoja, anasema ni jambo linajadiliwa, mkae kwa utulivu, msitaharuki. Amekuwa kwa kweli akitupoza. Uchaguzi utafanyika mwaka 2027. Wote tuendelee kusukuma jahazi ambao viongozi waliopewa dhamana kuongoza chombo hiki 27 ndio utafanyika uchaguzi. Sasa nashindwa kuelewa taarifa ina trend kuwa watu wanataka warudi kwenye uchaguzi. Sasa sijajua nao wana utaratibu wao au wameambiwa nani. Kwa mimi nasema sisi ni watulivu na ni watiifu. Kwa hiyo ni shukuru sana Nyie media kuja kutufuata kutuhoji mtu mmoja mmoja.
Kwa sababu ni wanachama waliounda taasisi, na ukizingatia walalamikaji ilikuwa ni vikundi vitatu vinavyotoka mkoa mmoja ambavyo ni Kawaso, Gawaso na Vibinga. Hivi vikundi vingine vyote vimefanywa kama ushawishi tu, lakini waliolalamika ni vikundi vitatu vinavyotoka mkoa mmoja, ili uone kabisa kwamba hapa kulikuwa na interest fulani. Sababu sio kwamba eti wanachama nchi nzima au wanachama kamati kuu, kwa sababu tuna kamati kuu vile vile ambayo inakaa na inaweza kumhoji mwenyekiti vile vile kikatiba, na wapo, lakini wote hawajaitwa mpaka sasa. Na lakini pia kiutaratibu, hata kama kiongozi ana changamoto, huwa kuna kila sababu ya kusikilizwa vile vile ili aweze kujibu changamoto hizo. Sasa mtu kaja akasema, bwana wewe umeniibia, bwana wewe huyo mpeleke jela, bwana wewe huyo mfunge miaka kadhaa. Sasa hapo kuna utaratibu kweli? Sababu tunapaswa na apewe haki zake, hakufika kwenye kikao na aliomba udhuru kupitia kwa katibu, basi aje asikilizwe. Lakini pia kuna wajumbe wa kamati kuu wapo, waitwe na wao waeleze kwamba kuna shida moja mbili tatu, mnaonaje? So tu nyie mje na ajenda, mje na maamuzi, muamue, mtangaze. Wao ni kama kulikuwa na interest hapo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimetustua kidogo, lakini pia tukaona ni vyema kuwaeleza wananchi hasa wa machinga wawe na utulivu. Wawe na utulivu, waendelee na shughuli zao za kila siku. Ernest Matondo Masanja mwenyekiti yuko kazini, na utaratibu mwingine wa kuita vikao utatangazwa. Kama ni wajumbe wa kamati kuu wataitwa. Nadhani sasa watulie tu, hamna shida yote ile, na ile ni kauli tu ya watu wachache wenye nia ovu na mwenyekiti waliamua kufanya hivyo. Na nazungumza hivyo kwa confidence kubwa kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti wa vile vikao mpaka hatua ya mwisho.